Asante sana Mheshimiwa Lesuuda, waziri wetu, pamoja na wabunge wote wako hapa, wabunge wa National Assembly na wabunge wa county government of Samburu, kanisa letu, ntomonok orpayiani onkera ang'. Eserian pookin, meisisi Yesu, kesupat Nkai kata pookin. Itishipate dei ntae iltung'anak le Ledero, itang'amatie ilarikok, aya matinjo tenaa itishipate. Intoomon ntae ilarikok linchi. Ashe, waziri, tunakukaribisha sana hapa Samburu na sisi tumefurahi kwa sababu wewe umekuwa ndugu wa karibu kila mara tunapokuhitaji. Haujasita na umekuja wakati mwingi hapa kutusaidia. We just don't take it for granted and we really appreciate you for that. Being closer to us, you are a brother, a reachable brother every time we need your services, umekuwa available kwetu. Na sisi tunakushukuru sana kwa sababu umekuja hapa Samburu mara nyingi kujenga makanisa. Leo tunajenga kanisa tatu. Siku ingine ulikuja kwa mchango wa wanafunzi, na sisi tunakushukuru sana waziri kwa kazi mzuri na pia kuwa karibu na viongozi wa Samburu. Leo hatuna mambo mingi kwa sababu leo tumekuja kutafuta pesa na tunasema asante kwa uwepo wako hapa, kwa sababu umekuja wakati mzuri ambayo umesikia mambo ya insecurity hapa Samburu. Waziri, hiyo ndio shida kubwa tuko nayo hapa Samburu. Mambo mengine ni maneno ambayo ni manageable kwa viongozi, lakini mambo ya security imekuwa shida sana, hasa kwa wards mbili ambayo umesikia, ward ya Suguta na ward ya Losuk. Watu wamesumbuliwa sana huko, watu hawalali usiku na mchana, tumepoteza watoto, tumepoteza mali. Kwa hivyo pamoja na sisi waziri, tutatafuta suluhisho ya karibu ambayo inaweza kurestore hope kwa ajili ya watu, kwa sababu watu wetu wengi wamepoteza matumaini, na leo waliposikia kwamba unakuja, kila mtu ako na matumaini ya juu kwamba wanaweza kupata neno ambayo itaweza kurudisha matumaini kwao. Wengi wako refugees kwa mashamba yao, vile MCA wa Suguta amesema, lakini wakati ambayo tunahitaji kurudisha watu kwa makwao. Tunasema asante kwa kazi ambayo serikali yetu imefanya, sio mchango peke yake. Tumeona maneno mengi ambaye serikali ya William Ruto imefanya hapa katika kaunti ya Samburu. Watoto wetu wengi wamepata kazi, tumeona barabara zikitangazwa, kuna boreholes mingi zinaendelea, kuna pia damu kubwa ya hapa Yano Dam ambayo imeanzishwa na serikali yetu ya juu, na tunaomba tu ili waweze kuendelea kwa sababu ni kama imekwama, na tauni hii ya Maralal iko sana na shida ya maji. Town hiyo ni that's the main challenge ambaye town hii na ni town ambayo inaendelea kukua na bila maji inakuwa mgumu sana. Kwa hivyo tunaomba tu tuende tuweze kuwakumbusha wale ambao wako na contract waweze kuendelesha. Hata sisi tunasema asante, tunakushukuru sana. Kwa Samburu tuko nyuma ya rais, na sisi wengine hatujakuja, sisi tuko ndani ya nyumba tayari. Sisi ndio tulitengeneza UDA na hatubanduki, tuko ndani, tunajipanga ndani. Wale ambao wanakuja tunawaambia karibuni, kuna viti, kuna sitting room, kuna bedroom, lakini wewe ruka kwa mlango ingie bedroom, utakuja polepole uonyeshe mahali ya kukaa, kwa sababu wenyewe wako ndani ya nyumba sawa sawa na hatubanduki. Kijo taashe kama ya ndengai maropiyiani ndokotoaya kore iltung'anak le Ledero lena Samburu County.